Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha Bi Amina Hamisi Shaban ameeleza kuridhishwa na maendeleo ya utengenezaji wa mabehewa na vichwa vya treni na treni ya mwendokasi vinavyotengenezwa na kampuni za Hyundai Rotem na Samsung Rolling Stock Technology za nchini Korea Kusini. Amesema hayo mara baada ya kutembelea kampuni hizo zilizopo katika mji wa Changwon, Korea ya Kusini, zilizoingia mkataba na serikali ya Tanzania wa kutengeneza mabehewa 59 na vichwa vya treni 17 pamoja na treni za mwendokasi 10.
Kwa hiyo tunashauri wenzetu ambao wataifanya kazi hii kwa Tanzania kule kuendesha, kuhudumia, wajengewe uwezo, waendelee kujengewa uwezo hasa katika maeneo haya, lakini vile vile huduma zitolewe kwa ufanisi ili yaendelee kudumu na yachukue muda mrefu.
Aidha, alitumia nafasi hiyo kutoa maelekezo kwa sekta husika kuhakikisha kuwa inatoa mafunzo kwa watakaohusika na kuendesha kuhudumia treni hizo wanajengewa uwezo ili ziweze kudumu kwa muda mrefu na kutoa huduma bora kwa uendelevu.
Yote tumeona yako katika hali nzuri vile vile. Kwa hiyo na wametuhakikishia kampuni zote mbili kwamba watamaliza kazi hiyo kama ilivyopangwa na kwa ubora ambao wamekubaliana. Na kusema la ukweli, mabehewa na vichwa vya treni viko katika hali nzuri sana.
Ujumbe wa Tanzania ulikuwa Busan, Korea ya Kusini kuhudhuria mkutano wa 7 wa ushirikiano wa kiuchumi kati ya Korea Kusini na nchi za Afrika mjini Busan, Jamhuri ya Korea Kusini, ambapo Tanzania iliungana na nchi nyingine za Afrika katika mkutano huo. Mimi ni John Walter.